Namna ya pekee natoa shukurani zangu kwa wananchi wote kwa namna mlivyoshiriki kwa hamasa kubwa katika maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi yetu. Mahudhurio yenu makubwa katika siku ya leo ya kilele na katika hafla mbalimbali za uzinduzi wa miradi na uwekaji wa mawe ya msingi katika shamrashamra za maadhimisho ya miaka 57 ya mapinduzi ni kielelezo cha kuyathamini, kuyadumisha na kuendeleza malengo ya mapinduzi kwa faida ya kizazi cha sasa na wale watakaokuja baadaye. Na kushukuruni sana. Kwa namna ya kipekee sana tunawashukuru waasisi wa mapinduzi ya Zanzibar, wazee wetu wakiongozwa na jemedari wao shupavu hayati Sheikh Abeid Amani Karume. Hawa hatuna cha kuwalipa kwa ujasiri wao, uthubutu wao na kujitoa kwao muhanga kwa ajili ya kupigania utu, uhuru na ustawi wa Wazanzibari wote. Wajibu wetu ni kuwaenzi kwa kuendeleza shabaha yao ya mapinduzi ambayo ni kuondosha unyonge, dhulma, madhila na kuwarejeshea Wazanzibari utu wao, heshima yao, uhuru wao na haki ya kufaidi matunda ya jasho lao na ya nchi yao. Ndugu wananchi, yalikuwa ni matamanio yangu na bila shaka matamanio yenu kuwa tungekuwa na sherehe za mapinduzi za aina ile tuliyoizoea. Kwa kuwa kwangu hizi ndio sherehe za kwanza, nilitamani sana kuzifanya kwa shamrashamra nyingi. Bahati mbaya, kwa hali ya uchumi tulionayo, tumelazimika kuadhimisha sherehe hizi kwa njia tofauti na mazoea yetu. Kama mnavyofahamu, hali ya uchumi wa dunia imeyumba sana kutokana na madhara ya ugonjwa wa COVID-19. Hivyo basi, tumelazimika kupunguza baadhi ya shamrashamra ili fedha tutakazookoa tuzielekeze kufidia mapengo ya wajibu wa serikali kwa wananchi, ikiwemo huduma za elimu, afya na nyinginezo. Sina shaka kuwa hali hii ni ya mpito na siku za usoni hali ikitengemaa, tutarejea katika utaratibu wetu wa kawaida wa maadhimisho yetu ya mapinduzi adhimu na matukufu ya Zanzibar. Naamini mtatuelewa na kutuunga mkono katika nia na dhamira yetu hii njema. Ndugu wananchi, leo ni takriban siku 72 tokea niape kuwa rais wa Zanzibar. Katika kiapo changu niliapa kuilinda katiba ya Zanzibar ambayo inatambua mapinduzi ya mwaka 1964 na inanitaka niyalinde na kuyadumisha kwa faida ya kizazi cha sasa na vijavyo. Katika hotuba yangu ya kufungua Baraza la Wawakilishi niliahidi kuyalinda mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Katika hotuba ile niliainisha pamoja na hilo dhamira yangu na ya serikali ninayoiongoza ya kuyapa mapinduzi ya Zanzibar msukumo mpya wa kiuchumi. Ni maoni yangu kuwa wakati sasa umefika tuhangaike na uchumi wa mapinduzi. Maana kama nilivyosema awali, shabaha ya mapinduzi ilikuwa ni kustawisha maisha ya Wazanzibari. Ndio maana hata baada ya mapinduzi hayati Rais Abeid Amani Karume alitamka kuwa mapinduzi tumeshinda, sasa tuijenge nchi. Ndugu wananchi, umoja wa kitaifa ni nguzo muhimu ya ujenzi wa Zanzibar mpya. Kwa kutambua haja hiyo, miongoni mwa hatua za mwanzo ambazo nimechukua ni kujenga maridhiano na umoja wa kitaifa. Nimetekeleza takwa la katiba ya Zanzibar ya mwaka 1984 toleo la 2010 lililonitaka kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Kwetu sisi viongozi, kazi iliyo mbele yetu ni kuyatafsiri maridhiano haya katika kuwaletea neema Wazanzibari.